Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja, tena hata amtaji nabii, asema mtu mmoja amemdharau Mikaya. Akasema yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema mema kwa kamwe, ila siku zote mabaya. Sasa hapo yeye anashindwa kuelewa kwa sababu Ahabu alimwacha Mungu na yeye amepewa ufalme kuongoza taifa la Mungu, na amemwacha Mungu, anamfuata mke wake Yezebeli. Sasa Mungu atasema mazuri kwake? Hawezi. Ni kama vile sasa hapo unasema, mbona kila siku sasa tuambiwa habari ya dhambi, habari, kwa sababu ipo. Ni kwa sababu ipo hiyo dhambi. Kama haipo Mungu hawezi kusema. Umeona? Mtu aseme kwamba kwa nini sasa kila siku tunapigwa kelele, kwa nini? Ipo, ndio maana. Ndio hii sasa hapa. Mungu anasema mimi namchukia, ananibashiria mabaya. Sio hayo mabaya anayosema huyu Ahabu, ni kwa sababu Mikaya anasema ile ambaye Mungu kweli anasema. Na huyu Ahabu kwa sababu yuko kwenye njia ambazo ni potofu, kwake yeye anaona kwamba kwa nini sasa wewe unasema sema mambo mabaya juu yangu kila siku. Haoni ubaya katika kumfuata Jezebeli, lakini Mungu anasema kwa sababu ya taifa lake, kwa sababu yeye analipotosha taifa lake. Kwa hiyo akasema hanibashirii mazuri, anabashiria mabaya. Ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenani akajifanyia pembe ya chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana ameutia mkononi mwa mfalme. Hii ni nini kilikuwa kinaendelea hapa? Ni mazoea ya kwamba wao ni taifa, lakini wamesahau kwamba kuna mahali hawako sawa na yeye Mungu wao. Na sasa wameshazoea kwamba Mungu amewatia Wafilisti mikononi mwao, Mungu amewatia hawa mikononi mwao. Kwa hiyo ile wametembea nayo wanajua ndio wao. Ni kama vile sisi tuliookoka tunatembea tukijihesabia haki ambaye hatuna hiyo haki. Kwa hiyo sasa hapa hawa wamechukua hiyo kwamba kwea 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 kwea, we nenda tu utashinda. Mfalme akasema wamchukue Mikaya sasa, wamfunge wamweke huko jela. Akasema, ukisoma mstari wa 11 anasema, na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi na liwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Sasa huyu anamtongoza aende akaseme mema, ametumwa aje akamwite aseme kama wale. Haya, Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramoth Gilead vitani au niache? Akasema, kweeni mkafanikie, nao watatiwa mkononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli? Unaona sasa hapo yeye alitaka kusikia neno gani? Amemchukia Mikaya kwa sababu huwa anamwambiaga ukweli wa Mungu, na Mikaya amebeba ukweli wa Mungu ndani ya kifua chake. Sasa hapo anamweleza kama wale walivyosema, bado anageuka anamwambia kwamba kwa nini unanidanganya? Huyo ni Mungu. Akasema, niliwaona Washami Niwaona Waisraeli wote wametawanyika mlimani. Ndio anamweleza huyu nani? Mikaya anamweleza mfalme, wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafat, je, sikukwambia hatanibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani utamdanganya sasa? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Si ni pepo alitumwa na Bwana huyo kwenda kuhakikisha kwamba huyo anamalizwa. Wale wamdanganye waende. Wale walikuwa ni manabii, ni watumishi wa Mungu vizuri, lakini walifika mahali wakatumiwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo mimi natakiwa mtu kama ambaye nimeokoka niijue hatima yangu ni ipi, na katika kuijua hatima yangu ndipo niweze kupata ndipo niweze kumpata Baba. Yaani hatima yangu ni ufalme wa Mungu. Sasa maana akasema tunarudi rohoni. Hatima yangu ni ufalme wa Mungu. Mimi makusudio yangu ama kusudi la mimi kuokoka ni ili niweze kuwa na uzima wa milele, nikaishi na Baba yangu milele na milele. Na kwa jinsi hiyo sasa, ili niweze sasa kwenda kuishi kule ambako ndiko nakotakiwa kuishi, lazima maisha yangu hapa yaweze kuishi kwa namna ya mimi kuijua hatima yangu. Huyu Ahabu aliandikiwa kufa, na kwa sababu aliandikiwa kufa, ni yeye ndo alikuwa mbishi, angemsikiliza Mikaya ambapo asingeenda kule kwenye vita, kwa sababu Mikaya alikuwa ameshasema na yeye kutokwenda, lakini hakutaka kumsikia. Na katika kuanguka kwake tokea huko nyuma alikuwa hamsikilizi tena Mikaya, kwa sababu Mikaya alikuwa anasema kwa neno la Bwana. Na mimi ambaye nimeokoka, hata kama neno la Bwana litakuja kwangu likiwa kali namna gani, mimi natakiwa nijiulize kwa nini hilo neno linakuja kwa namna hiyo. Na kama maisha yangu yatakuwa yanaishi katika kukemewa siku zote, lazima nijiulize kwa nini maisha yangu yanakuwa kwa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu shabaha yangu ya kuokolewa ni nini? Kama makemeo kwangu ni hasira, shabaha yangu ni nini? Kwa mfano mimi nasema watoto shuleni wanapochapwa, wanachapwa kwa sababu wanatengenezwa. Yule anayewatengeneza mwalimu anawatengenezea hatima yao ili waweze kufika kwenye ile hatima ambayo wameikusudia. Sasa wakati mtoto yuko shuleni anatoroka kuja darasani, alafu mimi ni mwalimu, alafu nategemea hao watoto nawafundisha, kuna daktari, kuna injinia, kuna mwalimu, kuna nani, alafu kuna kundi la watoto linatoroka darasani. Wale watoto nawafanya nini? Si lazima wao wanapata punishment, wanapata adhabu. Ndio hiyo sasa inayofanyika. Sasa sisi na hakuna nani alituambia ya kwamba tunapookoka lazima tusikie mambo mazuri tu. Yesu alisema na udhia pia upo. Hatujaambiwa kwamba tunatakiwa tusikie habari nzuri. Hizo ndio hizi ambazo tunazoambiwa sasa hivi ambazo hazina mali, hazijabeba hatima. Hatima inabebwa na maonyo, hatima inabebwa na makaripio, hatima inabebwa na mafundisho, hatima inabebwa na makemeo. Huwezi kufika kwenye hatima yako ukakaa kwenye mstari ulionyooka pasipo hayo. Na leo kanisa haliyataki hayo. Kanisa anataka mtu aje akakae hapa atabiriwe, akimaliza aende zake. Alafu nini kinafuata? Si ndio kwenda kufa Ramoth Gilead sasa huko. Lakini kama nimekuja mahali hapa, yani nasema hapa kwa sababu ni kanisani. Kama nimefika kanisani alafu nikakutana na maonyo, na yale maonyo yananihusu mimi, na nikitoka hapo nikamshukuru Mungu, Kwa sababu Bwana amesema na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoke hapo ukinungunika, usitoke hapo ukilalamika. Nenda ukimshukuru Mungu kwa sababu anakupenda, anatupenda. Ndio maana anasema kwamba mtoto asinyimwe fimbo, na wakati wote ambapo mzazi ama jinsi mzazi anavyompenda mtoto wake humtengeneza mtoto kwa njia hiyo. Amen. Kwa hiyo mimi matazamio yangu ni kwenda kukaa na baba yangu, lakini sasa nawezaje kukaa hapo? Lazima maisha yangu lazima kule ule mwisho wangu ninaotazamia wa kwenda kukaa na baba niuone na niuanze sasa hivi. Kwa hiyo ninapoona hali yoyote ile ambayo inabeba ugumu ndani yangu kwa maana ya mashindano wakati ninapotengenezwa, nijue kabisa kwamba niko nje ya ile hatima, niko nje ya njia ya hatima. Ndio maana kuna ushindani, kwa sababu hakuna neno linalokuja limebeba karibio ambalo sio la kunirudisha kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakuwa lipo kwa ajili ya kunirudisha kwenye njia. Kwa hiyo wako watu waliompokea Yesu bila kwanza kujua hatima yao ni ipi. Hao watu ambao wamempokea Yesu bila kwanza kujua hatima yao ni ipi, ndio wale ambao sasa hivi wanaishi katika kuzunguka na kuzurura bila kuwa na hatima, kuijua hatima yao. Kwamba mtu huyo hata ukimwambia kaa chini ujifunze, anaona kama unamchelewesha. Utamwona amekaa kama vile mwizi fulani hapo kanisani. Yaani kama vile mtu anaangalia watu ameacha kitu gani kibaya ili aweze kuiba. Lakini ni mtu ambaye anajisikia yuko uncomfortable kwa sababu ya kile ambacho kinachomfikia sahihi. Sasa haya ni maisha ambayo sio maisha mazuri kwetu sisi ambaye tuliokoka, kwa sababu sisi ambaye tuliompokea Yesu tunatakiwa tuijue hatima yetu tunapokuwa ndani ya Yesu. Na hatima yangu nikiwa ndani ya Yesu lazima nielewe kwamba mimi naelekea wapi. Wako watu katika Biblia, nataka nimalize kwa kuyasema hayo. Wako watu katika Biblia ambao walipoteza ama waliharibu hatima yao bila wao kujua kwamba wanaharibu hatima yao. Wakaishi maisha ambayo yamebeba mitazamo ya kibinadamu ama mitazamo yao wao wenyewe. Lakini kwa kuishi maisha hayo wakajikuta hatima zao zimeharibika. Lakini wako ambao pia waliishi kwa mtazamo ama mitazamo kama nilivyosema kwamba hatima yangu haiko kwenye mikono yangu, na mimi kufika kwenye hatima yangu lazima kuwe na kitu cha kunifikisha. Nikatoa mifano mwanzo kabisa, ili nifike Mbeya nahitaji usafiri. Kwa hiyo wako watu ambaye waliishi vizuri kwenye maisha yao ya wokovu, ili yale ambayo yale maisha ambayo waliyaishi yaliwafikisha kwenye hatima yao. Mtu wa kwanza ambaye alipoteza maisha yake, ndio niweze kumaliza, hakupoteza maisha lakini aliharibu na akaghafilisha hatima yake ni Daudi. Daudi wakati alipokuwa ye alipangwa kuwa mfalme na Mungu ndo alikuwa amemwandaa tangu akiwa mdogo, na alizaliwa kwa kusudi hili. Lakini aina ya maisha ambayo aliyokuwa anaishi, alikaa katika uvumilivu. Wenzake walipelekwa kule kwa mfalme kutumika, yeye alipelekwa porini. Ndio kile ambacho anasema kwamba unaweza ukaupelekwa mahali kwengine, lakini ndio kwenye kulikobeba hatima yako. Kwa hiyo kule porini alikopelekwa Daudi ndio kulikuwa kumebeba hatima yake. Kwa hiyo yale maisha ya porini ya kuchunga ndio yalikuwa safari, ndio ilikuwa imembeba yeye sasa kumfikisha kwenye hatima yake, kwa sababu alipofika kule mjini kwa mfalme, tunaona kwamba kile kilichofanyika kule kwenye mbuga kwa kuua simba na dubu ndicho kilichompa credit yeye alipofika kwa mfalme, kwa sababu ndio aliitumia hiyo akaweza kumpiga Goliath ambaye alikuwa ameshindikana kwa hao. Hao walishindwa kumuua, lakini yeye akamuua kwa sababu kuna kitu kilifanyika kwake akiwa porini, na kile kumbe ndio ilikuwa safari yake, mwanzo wa mwendo wa safari yake kumfikisha katika hatima yake ya ufalme ambaye ndio Mungu alianza kumwandaa tokea akiwa wakati huu. Lakini ukiichukua katika picha ya kibinadamu, unaona kwamba watoto wake wote Yese wamepelekwa kule kwa mfalme, ni yeye peke yake ameachwa kwenye kuchunga. Why? Kwa nini? Kwa nini yeye pia asipelekwe? Sasa unaona kwamba kibinadamu ilileta sura nyingine, lakini tukiangalia kwa upande wa Mungu ilibeba sura nyingine. Mungu alimtenga ili amwandae. Mungu alimtenga ili amtie nguvu, ampe mbinu, ampe jinsi, amtengeneze namna gani atakavyoenda kusimama, kwa sababu ufalme aliokuwa anaenda kuumiliki na kuutawala ulikuwa umebeba upinzani, na upinzani ulikuwa umebeba ni wakina Goliathi.
Na upinzani wa Goliathi ulihitaji mtu mwenye nguvu, na huyo mwenye nguvu anatokea wapi sasa? Kama wale wajeshi wenyewe wameshindwa, huyo Sauli mwenyewe ameshindwa, nani angesimama kupigana na Goliathi? Kwa hiyo ilibidi Mungu amtengeneze kwanza Daudi kule porini, na alivyomtengeneza akamleta pale, ilionyesha ni kwa jinsi gani ile kazi ya kumuua Goliath ilikuwa ni rahisi, lakini katika Bwana. Na wale walikuwa wanaenda nayo kiujuzi na kiuzoefu, lakini wakashindwa, mwisho wakachoka wakakaa. Kwa hiyo tunamwona Daudi pamoja na kwamba alitengenezwa katika hayo, ila ilipofika wakati sasa anatakiwa kuingizwa kwenye hatima yake, Sauli ameinuka. Alikuwa Goliathi, sasa ni Sauli. Sasa Sauli ameinuka kinyume chake. Sauli kuinuka kinyume chake ikabidi akimbie, atoroke. Amekimbizana, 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 mwisho akaenda moja kwa moja. Akakimbia akaenda zake kule kwa Wafilisti. Kule kule alikomuua Goliathi ndio huko kwa ameenda kujificha. Sasa ameenda kukaa kule. Na amekaa kule mpaka Mungu amefikia hatua akasema na wale majemedari wale wanajeshi, wakati tena wao wamepanga vita wanaenda kuivamia Israeli, ambapo sasa huyu sasa ndiye mfalme wa Israeli, lakini yuko kwao na yeye hajitambui kwamba yeye ndiyo mfalme. Lakini nataka kuonyesha hizo njia za Mungu zinavyoenda. Mwenyewe ana michoro yake, ana safari zake, ana njia zake ambayo imebeba mitazamo yake kulingana na wewe amekuweka uwe nani. Tukiangalia hatima ya duniani amekuweka uwe nani. Kwa hiyo pale alipopataka yeye wewe uwe, ana mtazamo wake na ana njia zake za kukufikisha hapo. Sio kukufikisha tu, kukuweka hapo na uweze kukaa hapo. Kwa sababu kufika unaweza ukafika, lakini usikae. Kwa hiyo ili uweze kukaa lazima kutengeneze. Kwa hiyo tunamwona Daudi akaenda kukaa kwa Akishi. Amekaa, Akishi amemtumia kwenda kuua, kupigana vita na Yuda. Amepiga kule, wakamwamini. Na walivyomwamini wakamwambia wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Wale wanajeshi wakasema huyu hapana, hawezi, huyu anatusanifu. Ndio yule Akishi akamwambia wewe rudi kwenu. Maana wamesema kukikucha wewe uko hapa wanakumaliza. Beba jeshi lako uondoke nao. Kabeba watu wake 600 akaondoka nao. Anafika kule nyumbani anakuta watu vita, watu wamechukuliwa, wake zake wamechukuliwa, kila kitu kimeharibika. Nafanyaje sasa? Kama hakuwa na ile experience ya kule nyuma, na taifa zima limemgeukia yeye, linampigia yeye kelele, wanampigia kelele, kama sio wewe, kama sio wewe, akasema nyamazeni, msinipigie kelele. Akaondoka akaenda zake kwa Mungu wake aliyemzoea. Ndio akasema naye akamwambia, baba, niwafuate ama nisiwafuate? Hakutaka kusikia kelele za wale tena. Niwafuate nisiwafuate? Nikiwafuata nitawapata. Bwana akamwambia wewe nenda. Hakutaka kuwasikiliza wanasema nini. Na yamkini walimuona kama mwendawazimu kwa sababu hakuchukuliana na wao kwa mitazamo yao. Alitembea kwa mtazamo wa Bwana. Na alisema, aliondoka, beba watu wake, twendeni. Naamini alibeba wale waliokuja nao, wale waliokuwa nao kule kwa Akishi. Maana hao waliokuwa wamebaki hapo walikuwa washakuwa washamchukia, wanamwona yeye ndio amewasababishia. Kabeba watu wake akaondoka nao, na alipofika walikokutana nao alichukua kila kitu akarudisha, akabaki akaendelea kutawala. Sasa kuna jinsi ambavyo Mungu anapotupeleka katika mitazamo yake, kuna machungu ambayo tunakutana nayo huko katikati, na sisi tunapoyahesabu yale machungu, yale yanakuwa sasa sisi tukiyatendea kazi yanafanyika kuwa kizuizi cha kunifikisha mimi kwenye hatima yangu. Lakini ninapotambua mitazamo ya Mungu juu ya maisha yangu ni nini, alafu mimi nikakubali kutembea naye, nitatulia. Na nikitulia, hata ule uchungu katika yale ambayo ndiyo magumu yenyewe sasa, lakini ananipeleka kwenye hatima, nitaweza kuvuka hapo. Lakini tunashindwa kuvuka. Ndio maana unakuta kwamba watu wanahangaika, tuliokoka tunahangaika. Mtu wa kitu kidogo tu anahangaika, amekosa chakula kidogo, ajui kama Mungu amemjaribu saa hiyo chakula cha mchana tu, alafu jioni anamletea. Lakini kishafika saa 8 ameshaharibu. Hata kile kilikuwa kije jioni hakiji tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anaweza kama amekutengenezea mazingira fulani kwa sababu njia zake anazijua yeye kwa ajili yako wewe. Amen. Amen. Ehe. Kwa hiyo sasa Daudi ikafikia hatua hii. Mwingine ambaye aliyekuwa amekimbia ni Eliya. Tulishajifunza habari za Eliya sana. Eliya alisimama akamthibitisha Mungu, lakini mwisho wa kwisha alikimbia. Alimkimbia Jezebel. Akaogopa.
Kwa sababu ameambiwa atauawa, akakimbia. Sasa hakuweza kumtazama tena Mungu katika hali ya namna hiyo. Akaenda akajificha kwenye pango. Amejificha kule mpaka Mungu anaenda kumfuata kule kumtoa huko alikojificha. Anambia toka huko ulikojificha, maana safari yako bado unayo. Mungu alimweka Eliya aweze kumthibitisha yeye kama Mungu wa Israeli, kwa sababu ile nguvu aliyokuwa ameiweka ama kile kiwekezo alikuwa amewekeza ndani ya Eliya kilikuwa kinalingana na ule ubishi na ule ushetani aliyokuwa nao Jezebel. Sasa ni mtu tu kutokuelewa. Jezebel alikuwa ni mwana wa miungu, aliwekwa wakfu kwa miungu. Lakini sasa Mungu aliweka ndani ya Eliya uweza unaozidi ile nguvu iliyoko ndani ya Jezebel. Lakini Jezebel akashindwa, Eliya akashindwa na yale maneno tu, akakimbia akajificha. Lakini kwa sababu Mungu alijua alichoweka ndani yake ni kikubwa, akamwambia toka huko, hujamaliza kazi. Unajificha huko, unatafuta kufa, uende wapi? Hufi, maana yeye anatafuta kufa na yeye hajaandikiwa kufa, si ndio alipaa? Akaambiwa toka huko kwenye pango, maana wewe sio wa kufa. Kazi hii mpaka uimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alivyoona anatetereka, akamwambia hebu ondoka twende. Akamchukua akaenda. Sasa kuna wakati ambapo tunashindwa kufikia hatima zetu hata za kimaisha kulingana na Mungu alivyotupangia, kwa sababu ya kuogopa vitisho vya aina ya maisha ama mambo tunayokutana nayo. Lakini kumbe kuna kitu chema kule mbele ambacho kinahitaji mimi nipasue huo mwamba. Nikiupasua huo mwamba, alafu nikafika upande wa pili, nitakuta kile ambacho Mungu ameniwekea. Tunamwona Yesu Kristo pia alitaka kutoroka. Ilifika wakati Yesu alitaka kutoroka pale alipoomba akisema kwamba ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Alifika mahali ambapo alisikia kwamba haioni tena ile hatima. Alianza kama kutetereka. Hatima yake Yesu ilikuwa ni pale msalabani, lakini alikuwa kama vile anatetereka, anataka kukimbia. Lakini Bwana akamtia nguvu pale, akarudi akabadilisha maombi, ndiposa Bwana akampandisha, na alipofika pale msalabani aliweza kumaliza ile kazi. So hizi ni hali ambazo zinatukuta na zinamkuta mtu. Kwa hiyo hiyo hali ikikukuta, bora ujue unafanya nini. Sasa Samsoni naye hali hiyo ilimkuta. Sasa hapa ndio nataka ni uwe makini, kwa sababu ndio namalizia na ndio nataka kusema maana ya hii ambayo tumejifunza hii. Samsoni kuna vitu alikuwa navyo tangu mwanzo. Delila mweke pembeni. Kuna vitu alikuwa navyo tangu mwanzo, na hivyo vitu alividharau. Ambapo sisi wakati mwingine tunafika, ama mtu anaweza akafika kwenye ugumu ama kwenye uharibifu mkubwa bila yeye kujua, lakini kuna vitu ambavyo nilividharau, niliviona vya kawaida, nikavipuuzia, na nilivyovipuuzia nikajikuta nimefika mahali pagumu. Shetani haji, ama anaweza kaja boom boom, lakini haji hivyo, lazima kwanza alikuja kwa namna fulani, mpaka anakuja ile kuambush, ni labda alikuja akakuta mlango umefungwa, kwa hiyo inabidi aje sasa na Fatuma. Si mnajua Fatuma? Inabidi aje sasa na Fatuma. Lakini kama anakuja, anakuja kwa namna ambayo wewe hutajua. Kwa hiyo alikuja kwa Samson kwa namna ambayo hatajua. Yule mwanamke wa kwanza ambaye Samson alimuoa, huyo ndio alifungua ule mlango. Alifungua mlango kwa maana kwamba ndiye alikuwa chanzo cha Samsoni kuweza kufika kwenye ile hatua ambayo alikuwa amefikia. Na ukiangalia Samsoni, afadhali Delila, ndio maana akasema Delila mweke pembeni. Samsoni na yule mwanamke alimuona akampenda, na alipompenda alienda kuambia wazazi wake. Kwa hiyo alienda katika namna ya kawaida tu nzuri inayopendeza, lakini yule mwanamke alikuwa Mfilisti. Kwa yule mwanamke alikuwa ni pando la adui la kumkamata Samsoni. Kumkamata kwa namna gani? Kunyonya nguvu zake kwanza, amfanye awe dhaifu kwanza. Kwa sababu shetani walishajaribu kwa mara nyingi, walishindwa. Kwa hiyo ni tekniki ambazo alitumia ili aweze kudhoofishwa kwanza nguvu. Unaona kabisa kwamba huyu mtu simuwezi, kwa hiyo nitengeneze mazingira haya kwanza ili nitoke hapa alipo, akishafika hapa basi nitamweza.
Kwa hiyo sasa ndio yule mwanamke akachukuliwa, na yule mwanamke wala hakukaa naye, amemuoa, ameenda huko, ameenda kwenye shughuli zake, amerudi, anakuta mke wazazi wake mke washamuoza mtu mwingine, na alimuoa kwa sababu wazazi wake walimuonya na akakataa, basi wakamuoza, na walivyomuoza hakukaa naye. Ndio uelewe kabisa kwamba yule alikuwa ametumwa ama alikuwa ni chombo cha kudhoofisha. Kwa hiyo mpaka amemuoa yule mwanamke, mpaka akaishi naye katika ufupi huo, kuna nguvu zilikuwa zishaanza kuyeyuka ndani ya Samsoni, kitendo cha yeye kuwa na yule mwanamke. Lakini Samsoni alichukua ni kitu cha kawaida. Hasa katika maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaona shetani amekuja tu akafanya tu, wewe ukachukua ni kawaida. Usimdharau shetani. Usije ukamdharau shetani katika jambo lolote dogo. Akifungua mlango wako kwa hicho kidogo tu, kitakachokuja mara ya pili hutaweza kukistahimili. Kwa sababu kitakachokuja sasa kinabomoa hatima yako. Kwa sababu hicho cha kwanza ambacho amekileta ni cha kukuyumbisha utoke kidogo, ili uanze kuona kwamba hata hayo mengine ni kawaida, ambapo wewe hutajua na utaanza kuona tu kama vile ni kawaida. Watu wanasema, sisi tulio, wachana na watu ambao hawajaokoka, sisi tuliookoka tunasema kwamba wokovu ni mgumu. Ni mgumu kwa sababu kuna mahali shetani ashatoboa kile kibofu, kwa hiyo akavujisha vitu fulani. Kwa hiyo kuna ugumu wa kukua kwenye ile njia iliyonyooka, kuna ugumu wa kukaa katika ile kanuni ya Yesu. Hicho ndio kinachotuhangaisha. Kwa hiyo sasa mtu ili uweze kujua ya kwamba wewe ukoje sasa na Yesu, kuna uharibifu ulishafanyika na adui shetani bila mimi kujua, hata kama nasema nimeokoka. Angalia maisha yako. Wewe angalia tu, unaona nini katika maisha yako juu ya hali halisi ya kiulimwengu, wewe kama wewe. Kwa sababu kama niko katika ile njia iliyonyooka na shetani hajatoboa kitu, hakuna kitu nitakachokiona ni kigumu kwa ajili ya Yesu. Hamna, hamna. Samsoni alipotobolewa tu ndio ilienda kutengeneza mazingira ya pili, ndio hakuweza kumkataa Delila. Delila sasa walikaa wakapanga, ndio wakamleta kwa Samsoni. Walivyomleta kwa Samsoni akawa ndio wa kumaliza kazi. Kwa hiyo udhaifu ulitokea kule nyuma. Ndio maana mimi nasema ya kwamba wale wa darasani ndio watakuwa wananielewa, wanaweza wakanielewa, kwa maana kwamba Biblia inasema kwenye Wakolosai 1:13 tumeokolewa, tukahamishwa, tukaingizwa. Hiyo ni safari. Kwa safari hiyo ina maana kuna gharama ilitumika ya kunifikisha, lakini pia kuna gharama inatakiwa itumike ya kunirejesha pale mahali nilikutwa, Yesu alikonitoa. Kwamba hiyo gharama ndio hii ambayo ninayosema kwamba kuna gharama imetumika na shetani ambayo mimi siijui, na shetani ashanirudisha pale. Kwa hiyo mimi nayaona yale ambayo nilikuwa nikiyafanya zamani kwamba bado ni sawa. Tena wakati mwingine unashangaa mtu ameokoka, alafu anakaa anawaza anasema, yaani tena nyinyi mko hapa, hata mtu mmoja asisimame madhabahuni kushuhudia upuuzi wa namna hiyo. Mtu anasimama kabisa na ashuhudia, anasema kwamba nikawaza nikawaza mpaka nikasema niende nikajiuze. Nikawaza nikawaza mpaka nikasema niende nikatoka nje ya ndoa yangu. Huo ni udhaifu ambao haupaswi kuwekwa wazi. Na usishuhudie hilo hapa. Ujue unatengenezaje na Mungu wako kimya kimya huko. Kwa sababu ni kibofu kilishatobolewa. Kwa maana unaposema hivyo unaaminisha watu kwamba Delila yuko njiani ama alishakuja. Na kama alishakuja na ndio unasema habari hizo, bado umetobolewa macho ama bado nywele zako zinakuwa. Kwa hiyo wewe sio wa kuaminiwa bado. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe, maana kuna safari. Nimesema kuna gharama ilitumika ya kunitoa ikanihamisha. Ni gharama ile usafiri, nikaingizwa. Na kuna gharama aliitumia shetani kunitoa huku nilikoingizwa, akanihamisha tena akanirudisha huku. Alafu unafikiri wewe utakiurahisi rahisi tu pasipo gharama yoyote tena ujikute tena huko huko? Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kama hicho. Kuna safari tena. Sasa Hiyo safari ambayo naizungumza sasa ya mara ya pili ndio safari ya Delila. Sasa ni safari ambayo inakuta kipindi kile cha Delila. Safari ya mara ya pili, gharama hiyo sasa inakuwa ni gharama yako mwenyewe. Yesu alilipa gharama ya kukutoa akakuingiza. Shetani akalipa gharama ya kukutoa akakuingiza kwake. Gharama ya kukurudisha huku unailipa wewe. Ndio hiyo ambayo Samson alikuja kuilipa. Sasa unakuta kuna mtu ambaye maisha yake ya wokovu anabakia kuishi kwenye maisha yaliyolegea, yaliyokosa ule uweza, nguvu na mamlaka ndani yake, kwa sababu hana uwezo wa kulipa gharama ya kurudi tena kule ndani. Tunamwona gharama ambayo aliyolipa Samsoni, Mungu akwenda kumsaidia. Kwa sababu gani? Kile hapo sikupasema kwa sababu muda umeniishia, nataka tuombe. Kile yaani nazungumzia, niseme hii adui yangu, kwamba adui yangu mimi katika mimi kufika kwenye hatima yangu ni kile ninachokipenda. Kile ninachokipenda mimi ndio adui yangu. Chochote kile ambacho mimi nakiona ndio kizuri kwangu, hicho ni adui yangu, kwa sababu shetani anakitumia kwa ajili ya kunizuilia mimi nisifike. Kile ambacho nimekifanya kuwa rafiki yangu chenyewe hakinipendi, ila kinatumiwa na shetani ili kuniharibu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maisha ambayo mtu atakuwa anaona kwamba ni sawa. Kwa hiyo nasema kwamba mimi napenda hii. Kwa mfano, nitoe mfano uweze kunielewa nasema nini. Tuna masinema tunaangalia hizo, mnaangaliaga, mimi hata sizijui tena. Sinema hizo, vipindi gani? Inaitwaje? Season. Season na mambo mengine mengine. Alafu kuna mtu wewe umekuwa hiyo kwako ni kawaida. Unajua unaweza ukawa labda ulienda mahali umekaa, labda nimekuja kwa mtu nakaa, tunaongea, tunafanya nini? Ni nyumbani kwa mtu, mimi hakunihusu, watoto wake wanaangalia, sisi tumekaa. Mimi siwezi kuambia zimeni hiyo TV. Umeona hiyo sasa? Siwezi kuambia. Sasa hapo mimi sio kawaida yangu mimi kuangalia. Lakini niko kwenye mazingira ambayo niko hapo. Kwa hiyo na kitu kiko pale kinaonyeshwa. Nitaongea haya kama macho yatakuwa yametazama pale, lakini kile kinachotazamishwa pale hakitaingia ndani ya moyo, maana hakina sehemu. Lakini kuna yale maisha ambayo ni kawaida. Nyumbani kwangu mimi ndio tena ikifika saa hiyo nakimbilia. Na yani una time hata kama ni kupika unapika haraka haraka, hata kama unapika unasema nitakuja kumalizia baadaye, nikaangalie hiyo. Hiyo sasa ndio ule ukawaida ambao shetani anautengeneza kwetu, ambao unaona kwamba ni kitu cha kawaida. Yeye alilipa gharama ya kukutoa kule ulikohamishiwa akakurudisha, na alipokurudisha kule ndio akakutengenezea comfortability. Kwa hiyo wewe ukajisikia kwamba uko comfortable kwenye ile zone ambayo ni eneo hatarishi kwako, lakini wewe huna taarifa, hujui, wajisikia uko salama, utaenda hivi na hivi, wewe unaona ni sawa sawa, ni kawaida. Sasa pale hakuna anayekuja kukutoa hapo. Yesu haji tena hapo kukutoa. Ndio maana ili uweze kutoka lazima ulipe gharama ya maombi. Kwani Yesu alipokuja kukuokoa ulilipa gharama ya maombi? Si ulikutwa huko, tukakutwa huko tena kwa kubembeleza wengine. Mpaka mtu anakwambia tu jamani mpende Yesu, haya okoka. Yana kuongoza sala toba, wewe unarudia haya ndio umeokoka. Saa hiyo sasa lazima uingie hiyo gharama. Na kuingia hiyo gharama sio gharama ya kuomba tu, gharama ya kuacha pia. Sasa hiyo ishakuwa sehemu ya maisha yako, unaiwachaje sasa? Ndio hiyo gharama ambayo inabidi uilipe. Sasa tunaona kwamba Samsoni hakulipiwa gharama na Mungu, kwa sababu kile ambacho kilimuingiza huko mpaka kwenda kusaga ngano za unga ni kile kilichokuwa rafiki yake alikipenda. Kilianzia wapi? Kwa yule mke wa kwanza. Kwa yule mke wa kwanza mpaka amekuja kuingia kwenye mikono ya Delila. Sasa maisha yetu pale sasa ndo unakuta kuna mtu sasa ndio ameokoka sasa, amekaa hapo ana struggle kuachana na kitu. Tumeokoka na mko humu ndani. Mtu anang'ang'ana aache kitu ambacho kinamng'ang'ania ndani yake, lakini hawezi. Hawezi kwa sababu kuna gharama anatakiwa nilipe mwenyewe. Kwa hiyo Samsoni ndio maana alikaa pale akawa hana jinsi, Alisaga ngano za wale watu mpaka nywele zikaota. Mungu hakusema kwamba anafanya muujiza nywele ziote. Wala Mungu hakusema kwamba anakuwekea hiki sasa ndio wewe ukalipiza kisasi. Alisema alikuwa rafiki yako. Hicho ambacho kimekufanya mpaka umeingia hapo ndio ulichokipenda wewe. Si ndio ulipenda wanawake wa Filisti tangu mwanzo? Ukaoa yule wa kwanza na ukampata huyu wa pili. Alikuwa rafiki yako. Lakini sasa utambue kwamba hakuwa rafiki. Hakuwa rafiki, kwamba alikuwa ni adui. Sasa kile ambacho mtu una struggle nacho sasa kukiacha, na hayo ndiyo maisha ya watu tuliookoka. Tunashindwa, na kwenye hatima wengi wanashindwa kufika, sio hatima ya mbinguni tu, hata hatima ya yale makusudio ya Mungu aliyokusudia nifike nikiwa hapa. Hatima yangu ya utumishi pia. Kuna watu wanashindwa kufika hata kwenye ile hatima yao ya utumishi hapa, ya kuanza hapa, ya kufika katika hatua fulani, hata ile ya Mungu kuanza na yeye anashindwa. Anashindwa kwa sababu hana uwezo wa kulipa gharama. Sasa gharama hiyo lazima nilipe mpaka zile nywele ziote, na wakati nasubiria gharama hiyo nilipe nywele zikuota, sio kwamba nitakuwa nimelala, nitakuwa nasaga ngano. Kuna mateso nitakao kuwa nayapata na shetani ananitesa nayo. Sasa hayo ndio watu hawataki, wanakimbia. Tena hayo ndio mwepesi mtu kuyaombea hayo. Usiombee hayo. Jua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa rafiki yako, kuna tabia ilikuwa rafiki yako, kuna kitu kilikuwa rafiki yako, kuna mazoea yalikuwa rafiki yako, ambaye hakuwa rafiki, alikuwa ni adui. Shetani alikuwa anamtumia. Kwa hiyo sasa kama nimetia moyo wangu ufahamu ya kwamba yule hakuwa rafiki, alikuwa ni adui, sina sababu ya kuombea mimi yale mateso nayo yapata. Nina sababu ya kusema na yule rafiki aliyekuwa rafiki kwamba sikutaki tena kuanzia leo, ambaye hicho ndo nataka tukifanye leo. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Una address, unaikabili, unakabili kile ambacho uliona kwamba kinakushinda. Kile ambacho umeona kwamba kinakushinda, hicho ndio unatakiwa kukikabili. Ndio Samson alikikabili. Alisema sawa, mimi nitazunguka tu. Alijua ni gharama yake alipe mwenyewe. Nitazunguka tu mwaka, nitazunguka, lakini siku nitaipata nafasi hiyo, siku nitaipata nafasi hiyo, nitakufa na Wafilisti, lakini kisasi nitalipa. Na wacha leo hiyo siku yako ya kisasi. Naomi na Ruthu. Ruthu alikataa, kwa sababu unakataa, unakabili, unakataa, unajitenga, alafu unafanya maamuzi ya kuenda kutembea, kukaa na kuambatana na Bwana ili uweze kufika kwenye hatima yako, sio ya hapa duniani na hata ya uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Ruth ndicho alichofanya. Hakuangalia kwamba kuna nini, hakuangalia kwamba kuna mtoto, hakuangalia kwamba kuna mume, hakuangalia kwamba yule mama ni mzee. Yeye alijua kabisa nimefanya maamuzi, nitakaa na wewe, nitakaa na wewe. Lakini kumbe muujiza wako ulikuwa huko ndani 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 ndani, uliosongonyewa kule ndani usiokuwa unaonekana. Alikuwa mjui Boaz. Alikuwa mjui Boaz. Na hakujua kama atakutana na mtu anaitwa Boaz. Lakini ndiko muujiza wake uliko kuweko, ndiko maisha yake aliko kuwepo, ndio hatima yake ilikuwa kule. Na wewe hatima yako iko wapi, ambaye leo imevurugika ndani yako? Leo ukiambiwa hata habari za utumishi, wewe ni mtumishi hapa, lakini ukiambiwa habari za utumishi unasikia kuchanganyikiwa. Ukiambiwa kitu kufanya, unaona umebeba mzigo mzito. Mzigo huo mzito ndio huyo rafiki yako unayetakiwa kumwacha leo. Leo ambaye amekuwa ukitembea naye siku zote unashindwa kusimama. Ukiambiwa habari za kanisani, vitu vya kanisani ni mzigo kwako. Mzigo ndio unatakiwa uache ili uweze kuwa na nafasi nzuri yenye kubeba wepesi ndani yako, hata uweze kuruka kama tai. Tusimame. Tusimame. Kuna mtu amepangwa kwenye maombi? Wacha Bwana atupe hatima yetu leo ili tujue tunaanzia wapi. Ule uzito ambao umekuwa ukitembea nao siku zote, wacha leo uwe wa mwisho, iwe ni mwisho wa kutembea nao. Ninaamini kwamba siku ukiondoka hapa leo hii jioni, Sijui saa ngapi tunaondoka. Utaondoka ukiwa mwepesi. Tena utaondoka ukiwa na nguvu mpya. Maana Bwana amekusudia kufanya hayo kwa ajili yako.